Sewa Emory, baadhi ya shule katika maeneo ya Nandi yanataabika kupata matokeo ya mtihani wa kitaifa KCSE siku mbili baadaye. Kwa sasa wasiwasi imetanda katika shule ya wavulana ya Samoei na wasichana ya St Mary's Tachasis. Baraza la mitihani KNEC imeshinikizwa kuingilia ndani swala hilo na kutatua matatizo yaliyopo.
Chekitese kesire. So abwati ale kimoche kesir alak chechang ko lazima.
Siku mbili baada ya kutangazwa kwa mtihani wa KCSE wa mwaka 2023, bado kuna wasiwasi katika baadhi ya shule nchini. Baadhi ya shule hizi ni ikiwemo shule ya wavulana ya Samoei na ya wasichana ya St Mary's Tachasis katika kaunti ya Nandi baada ya watahiniwa kukosa kupokea matokeo yao. Wazazi na viongozi wa eneo hilo wanashinikiza baraza la kushughulikia mitihani KNEC kuharakisha na kutatua tatizo hilo kufuatia taarifa ya watahiniwa 292 kukosa kupokea matokeo yao. Wazazi na viongozi walifika katika shule hiyo ili kuthibitisha madai hayo, huku wengi wakiwa na wasiwasi.
It will be so hard to convince everybody that the school is not doing well. The school has been doing well all along. And you know the strength of this school. It has been very strong. Its leadership has been good. The results have been good. And it has produced very many leaders in this country.
Is there was no hurry to release results without not being conscious of people and the suffering they would be going through. You would have done your investigation so that you say these results have been cancelled. You do not necessarily have to hold other students on ransom as others are celebrating.
Aidha, shule ya wasichana ya St Mary's Tachasis pia kutoka katika kaunti ya Nandi iliathirika baada ya watahiniwa 182 kukosa matokeo yao. Hata hivyo, kulikuwa na sherehe na mbwembwe katika shule ya Chemilil iliyoko katika mpaka wa Nandi na Kisumu baada ya shule hiyo kufanya vyema na kupata alama ya wastani ya 9.89. Sehemu hizo, hasa jamii zinazoishi katika maeneo hayo, yamekuwa yakishuhudia mzozo wa mara kwa mara, hali ambayo huathiri masomo. Kwa mujibu wa baraza la mitihani KNEC, walioathirika watajua hatima yao mwishoni mwa mwezi huu. Zaidi ya watahiniwa 4,000 hawakupata matokeo yao, huku matokeo ya wanafunzi wanne yakifutuliwa mbali.
But we are glad that at least for the past 3-4 years, this situation has been contained. And this, of course, has made us even feel more comfortable, even, I mean, far much better at home to struggle and focus so much on our core business.
Paul Kirobi, TV47.